Niambie Deus.
Safi kabisa.
Tunaanzia wapi?
Leo tuangazie kwanza waliopitishwa kwenye
Hizi nafasi za ubunge.
hizi nafasi za ubunge, za ubunge. Moja kwa moja tunaona kwamba mbivu na mbichi zimeshajulikana katika swala zima la wagombea waliopitishwa katika kugombea katika nafasi za kisiasa, kwa vigogo baadhi wakianguka na watu wapya kabisa kuweza kuingia na kwa jiji letu la Dar es Salaam hapa tumeona Jerry Silaa akiendelea bado kupata tiketi ya kuongoza Wanaukonga, Bonnah Kamoli akiendelea kuongoza jimbo la Segerea.
Jamani, hatari sana. Ndio.
Huku tunaona ingizo jipya kabisa la mchungaji Josephat Gwajima naye akipata wasaa kuweza kuomba ridhaa ya wanakawe ili kuwa mbunge. Tumepata ingizo jipya la brother Hamisi Mwinjuma Mwana FA, ambaye yeye amechaguliwa au ameteuliwa na kamati kuu kuweza kuomba ridhaa ya wanamuheza ili aweze kuwa mwakilishi wao katika bunge lijalo.
Mwana FA. Lakini pia kwa mwana Mrisho Mashaka Gambo amepata nafasi bwana ya kushikilia kijiti hicho, lakini Arumeru Mashariki yuko Noah Legrus Molel na Arumeru Magharibi yuko Noah, lakini Mashariki yuko John Pallangyo. Karatu bwana ameshika Daniel TMI, lakini Longido yuko Steven Kirusia na Monduli yuko Fred Lowassa, mtoto wa Lowassa huyu, lakini Ngorongoro yuko Lenasha.
Aisee, katika hao naona Watanzania walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana kuweza kusikia yale yaliyotokea Kigamboni. Je, yatabadilishwa? Ya kumuhusu aliyekuwa naibu waziri wa afya ndugu Faustine Ndugulile, yeye bado ameendelea kushika nafasi yake kama alivyoongoza kwenye kura za maoni, na kamati kuu imeona ni heri ya wana Kigamboni ili kuweza kugombea ubunge wa jimbo hilo, kimwacha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Paulo Makonda akiwa katika hali ya sitofahamu.
Yes. Kushika nafasi. Ndio. Umesikia rais ambacho amekizungumza, amesema alipitia majina yote yote, hakuacha jina hata moja, na amesema kwamba bwana katika hilo hana mashaka na wale ambao wamewachagua, hakuna mashaka kwa wale ambao wamechaguliwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akasema kama mtu unaona kwamba hujakubaliana na kile ambacho kimefanyika, uchaguzi ule ambao umefanyika, una mashaka nao, nenda katoe sababu ambazo zinakufanya wewe uwe na mashaka na kile ambacho kimefanyika. Lakini kwa upande wao amepitia majina yote na wana ushahidi yani profile ya mtu. Kwa hiyo kama wewe unajiona wewe ukubaliana na kile ambacho kimezungumzwa na rais wetu, basi unatakiwa uende ukajitetea, labda inawezekana kuna vitu vimetokea.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametoa fursa kwa wale ambao wameona hawakuridhishwa na utaratibu na namna utaratibu ulivyokuwa tokea usikilizaji wa majina na mashauriano ya kupitisha wagombea, basi unaweza kuchukua hatua stahiki ya wewe kuweza kuitafuta haki yako na si kulalamika au kutumia njia zisizofaa kuleta mapendekezo yako au kuleta hizo hoja zako.
Kabisa. Na kwa sasa tunafikiri tunajiandaa kuelekea katika uchaguzi mkubwa sasa kabisa wa mwaka 2020 pale. Tunaimani kwamba kampeni zitaanza hivi karibuni, mambo yataenda hivyo. Ndio kwa upande wa siasa, hayo ndio ambayo tulikuwa nayo kubwa sana ambayo limejiri siku ya jana, na kila mtu alikuwa mtu kule, na naimani kwamba watatuwakilisha vyema vyema, kwa sababu wanajua changamoto za habari zikoje, changamoto za taasisi zikoje.
Tumesahau
Kwa hiyo wawakilishi wetu wako vizuri.
na tumepata pia meneja wa msanii Diamond Platnumz maarufu kama Babu Tale, lakini jina lake la kiserikali ni Hamisi Tale Tale.
Ya Morogoro.
Yeye amepewa tiketi ya kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Morogoro Mashariki.
Sawa kabisa.
Eric Shigongo naye akipewa tiketi ya kuongoza ya kuomba kugombea jimbo la Buchasa.
Wow. Jamani, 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 hatujaachwa nyuma.
Na Abbas Tarimba naye ni mgombea Kinondoni. Kwa hiyo mambo ni mazuri.